Jina la Bwana libarikiwe. Chukua Biblia yako kama unaandika pia. Tunaenda kusoma kitabu cha Isaya. Kitabu cha Isaya mlango wa 36. Tutanisomea mstari wa kwanza mpaka wa 5. Na our main character ambayo tunamuongelea anaitwa Senakeribu. Ili jina nimesoma miaka mingi lakini nashindwaga kulishika. Senakeribu. Bwana Yesu asifiwe. Na Hezekia ndio tutakaowazungumzia sana leo. Kwa naomba nisomee kitabu cha Isaya mlango wa 36 mstari wa kwanza mpaka wa 5.
Ikawa katika mwaka wa 14 wa kumiliki kwake mfalme Hezekia, Senakeribu mfalme wa Ashuru akapanda ili kupigana na miji yote ya Yuda yenye boma, akaitwaa. Mfalme wa Ashuru akamtuma amiri toka Lakishi hata Yerusalemu kwa mfalme Hezekia pamoja na jeshi kubwa. Naye akasimama karibu na mfereji wa birika ya juu iliyo katika njia kuu ya kuendea uwanda wa Dobi. Wakamtokea Eliakimu mwana wa Hilkia aliyekuwa msimamizi wa nyumba ya mfalme, na Shebna mwandishi, na Yoa mwana wa Asaf mwenye kuandika tarehe. Yule amiri akawaambia, haya, mwambieni Hezekia kwamba mfalme mkuu, mfalme wa Ashuru asema hivi, ni tumaini gani hili unalolitumainia? Nasema mashauri yako na nguvu zako kwa vita ni maneno yasiyo na maana. Basi unamtumaini nani hata ukaniasi mimi?
Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma hii mistari kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 5 inazungumzia kwa habari ya maandalizi ya vita na namna upande mmoja ulivyokuwa na nguvu sana. Lakini mwishoni pia tutakapokuwa tunamalizia kusoma hili, tutaona namna ambayo hiyo vita iliwezwa kumalizwa. Naomba nisome tena huo mstari tu wa kwanza peke yake.
Ikawa katika mwaka wa 14 wa kumiliki kwake mfalme Hezekia, Senakeribu mfalme wa Ashuru akapanda ili kupigana na miji yote ya Yuda yenye boma, akaitwaa.
Bwana Yesu asifiwe. Utaona introduction ya huo mstari inamzungumzia huyo mfalme wa Ashuri aliyekuwa anaitwa Senakeribu. Nikilikosea hilo jina wewe nisamee tu. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa ni mfalme. Lakini mwandishi ambaye ni Isaya, kuna kitu cha kwanza ambacho anakiandika, na kitu cha kwanza ambacho anataka tukione, anataka tuonyeshe namna ambavyo Senakeribu alikuwa na nguvu. Maana katika huo mwaka kabla hajaenda kupambana na mfalme Hezekia, huyu Senakeribu mfalme wa Ashuri alienda Kwanza kupambana na mfalme mwingine, na akapigana hiyo vita, na alivyopigana hiyo vita akashinda, na alivyoshinda akateka miji yote 10. Yuda alikuwa na miji 10. Akateka miji yote ikawa chini ya himaya yake. Sasa Yuda ni moja kati ya makabila 12 ya wana wa Israeli. Na huyu Senakeribu haendi kupigana na mfalme Hezekia kabla hajawapiga, kabla hajaiteka miji iliyokuwa ndani ya Yuda. Kwa nini ilimlazimu kwanza aiteke miji iliyokuwa chini ya Yuda, alafu ndio akaamua kuchukua hatua ya kwenda kupigana na mfalme Hezekia aliyekuwa Yerusalemu? Ni kwa sababu mfalme Hezekia alikuwa anajua ukubwa, ubora na imani waliokuwa nayo watu wa Yuda. Na kwa mfalme kujua ubora waliokuwa nao, na akapata taarifa kwamba Senakeribu ameupiga mji wa Yuda, kuna namna hofu ikaanza kuingia kwa Hezekia. Siku zote ukimwangalia yule aliye bora kuliko wewe, it can be your mentor kwenye engo yoyote ya maisha, kwenye career, kwenye biashara, kwenye kiroho. Kuna sehemu ukiona ameshindwa na namna ambavyo ulikuwa unamwamini, na wewe unaenda kupita eneo hilo hilo, kuna hofu inazalika ndani yako. Na kuna namna ukiona ameshinda, kuna confidence inazalika ndani yako. Kwa hiyo huyu Senakeribu wakati anataka kutuma watu waende kuongea na mfalme Hezekia, bado kabla hajatuma kuna CV yake alikuwa anaikamilisha. Kuna vitu alitakiwa vikamilishe. Ilikuwa ni lazima aiondoshe Yuda na miji yake, aikamate mateka. Na akishaishika kuwa mateka, mfalme Hezekia akiona Senakeribu amefanikiwa kirahisi, basi mfalme anajua kabisa hata kwake itakuwa. Na historia ya huyu jamaa ilikuwa sio anapigana vita ili amiliki. Alikuwa anapigana vita for fun. Yaani ilikuwa ni tofauti na mataifa mengine. Mfalme wa Ashuri alikuwa anaweza akaja akakupiga, na akishinda ile vita yeye anafurahi, au akiua wale watu yeye anafurahi. Sasa baada ya kuhakikisha amewapiga na ameteka miji yote ya Yuda, anaamua kutuma mtu ili aende Yerusalemu apeleke ujumbe anaotaka ufike Kwa mfalme Hezekia. Kwenye maisha, shetani ana tabia ya kutengeneza mazingira ya kujiona unavyofeli kabla haujafikia kwenye kufeli. Na ndio maana kitu ambacho huwa anakifanya, kabla jambo halijatokea kwako, utaona linaanza kutokea kwa ndugu zako. Kuna mtu mmoja alinitafuta, nikaona naamka asubuhi miss call 27. Nikasema hii itakuwa ni emergency. Asubuhi nikakutana na message inaniambia, baba leo lazima nikuone kwa sababu leo ni birthday yangu. Nikajiuliza miss call 27 usiku. Nikiangalia zimeanza kupigwa kuanzia saa 7, saa 8, saa 9, saa 10. Alafu asubuhi nakuta message, nikana jaribu kuunga, naona kabisa kama sipati maana ambayo naikusudia hapo. Na nimefika ofisini saa 2, hana appointment. Amefika toka saa 12. Kwa baba ndo mimi ambaye nilikuwa nakupigia usiku. Nikamwambia ni kwa ajili ya birthday. Akaniambia ndio. Nikamwambia okay, njoo ofisini. Akaja ofisini. Akasema baba, nina hofu sana. Akaniambia kwetu tuko 6, tumebaki 3. Kila mmoja alikuwa havuki miaka 36. Na leo hii ninatimiza miaka 36. Ndio nikaelewa, aha, okay. Lakini ukiangalia yeye hajafa bado, lakini tayari ana hofu ya mauti. Ana hofu ya mauti kwa sababu gani? Kwa sababu kuna taarifa tayari zipo. Kuna namna adui ameshafanikiwa kwenye ndugu zake, kupiga kwenye familia. Na kwa sababu amepiga kwenye hiyo familia, anajua kabisa kwamba watatu wote wa juu yangu wameondoka na hawakuvuka hii miaka. Na leo hii mimi ndo natimiza. Kwa anything can happen kuanzia leo kwenda mbele. Kwa kitu Senakeribu alichokuwa anakifanya, alikuwa anafanya namna ambavyo Hezekia akipata taarifa awe anajua kwamba aha, kama kimetokea kule na huyu jamaa ndivyo alivyo na nguvu, ndivyo itakavyokuwa kwangu. Na kihistoria Senakeribu alikuwa hafeli vita. CV yake ilikuwa ni nzuri sana. Kuna miji mingine alikuwa akiingia wanatoka kabla hajapigana. Kwa alikuwa na kawaida ya kuchukua ushindi wa kishindo. Sasa nataka usome mstari wa pili uone kitu ambacho anakifanya. Some mstari wa pili.
Mfalme wa Ashuru akamtuma amiri toka Lakishi hata Yerusalemu kwa mfalme Hezekia pamoja na jeshi kubwa. Naye akasimama karibu ya mfereji wa birika ya juu iliyo katika njia kuu ya kuendea uwanda wa Dobi.
Nataka urudi hapo. Akasimama naye akasimama.
Akasimama karibu na mfereji wa birika ya juu iliyo katika njia kuu ya kuendea uwanda wa Dobi.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huyu mtu aliyetumwa hakwenda akasimama kokote. Kuna location aliichagua. Na sehemu ambapo aliichagua ni sehemu ambapo kulikuwa kuna mfereji. Na huo mfereji walikuwa ndo sehemu ambayo watu wanakuja wanafua nguo zao alafu wanasubiria zikauke. Kwa hiyo ilikuwa ndo sehemu ambayo unaweza kuwapata watu wote kwa wakati mmoja. Na nilikuwa nikisoma historia yao, walikuwa wana specific siku za kwenda kufua. Kwa Kwa maana yake kama ilikuwa ni Jumamosi, Jumamosi ndio siku ambayo wanakuwepo wote mji mzima wamekaa wanafua. Kumbuka ametumwa akaongee na mfalme. Lakini yeye mjumbe aliyetumwa hajaenda kuongea kwa mfalme, akaenda kukaa kwenye huo mfereji. Alafu hapo ndipo akaanza kutoa ujumbe wa mfalme. Kwa nini aliamua kusimama kwenye ule mfereji? Kumbuka Hezekia ni mfalme, lakini chini yake ana watu. Kama angeenda moja kwa moja kutoa information kwa Hezekia, kuna uwezekano Hezekia angekana zile information, lakini watu wasingekuwa na hizo taarifa, watu wasingekuwa na hofu. Kwa hiyo yule mfalme alichokifanya cha kwanza, alihakikisha anazungumza kwa watu ili kumdhalilisha kwanza mfalme. Na hawa jamaa walikuwa wana ujasiri sana, kwa sababu Senakeribu alikuwa na historia ya kupiga mataifa ambayo yalikuwa yanamtumikia Mungu na akayashinda. Kwa hiyo akizungumza na watu wote, watu wote watapata taarifa kwa wakati mmoja. Somea mstari wa 3.
Mstari wa 3. Wakamtokea Eliakimu mwana wa Hilkia aliyekuwa msimamizi wa nyumba ya mfalme, na Shebna mwandishi, na Yoa mwana wa Asaf mwenye kuandika tarehe. Yule amiri akawaambia, haya, mwambieni Hezekia kwamba mfalme mkuu, mfalme wa Ashuru asema hivi, ni tumaini gani hili unalolitumainia? Mstari wa 5. Nasema mashauri yako na nguvu zako na vita ni maneno yasiyo na maana. Basi unamtumaini nani hata ukaniasi mimi?
Bwana Yesu asifiwe. Ukimwangalia mfalme anakuja anamwambia sasa ule ujumbe waliotumwa, ule ujumbe wanakuja wanamwambia sikiliza mfalme. Na hawazungumzi na mfalme, wanazungumza na watu, wanamwambia sikilizeni. Hivi ni nani ambaye amewadanganya kwa huyo Mungu mnayemwamini? Ni kitu gani ambacho mnakitumainia? Kama mnafikiri huyo Mungu mnayemwamini ana uwezo wa kuwafanya mshinde hii vita, mnajidanganya. Kawaulizeni Yuda tulichowafanya. Kawaulizeni. Maana Yuda walikuwa kama nyinyi, walifikiri wana Mungu anayeweza kuwatetea. Lakini tumewapiga na tumeteka miji yao. Miji yao yote iko chini ya himaya yetu. Na wakati anaongea yule mtumwa aliyetumwa na Senakeribu alikuwa anaongea kwa lugha ya Kiyahudi. Alikuwa anaongea kwa lugha ya Kiyahudi ili watu wote wasikie na kila mmoja aelewe kinachotokea. Na kila alivyokuwa akiongea, namba moja, alikuwa anamdhalilisha sana mfalme Hezekia. Lakini namba mbili, alikuwa anawatia hofu wananchi ambao wanamwamini mfalme wao. Hakuna kitu kibaya kwenye maisha kama mtu akakuchallenge kwenye ukweli. Hakuna kitu kibaya kwenye maisha mtu akakuchallenge sehemu yenye ukweli. Yeye hana Mungu na anacho hicho kitu, wewe una Mungu na hauna hicho kitu. Senakeribu hana Mungu lakini ameshinda. Na anampa evidence. Anamwambia kuna mataifa yalikuwa yako kama wewe, Yanasema yana Mungu lakini yameshindwa. Popote ambapo adui amekubana, popote ambapo hauna uhuru napo, ndipo sehemu ambayo huwa anatumia kukutocha. Kama shetani amefanikiwa kubana kwenye eneo la uchumi wako, kila wakati ukimuomba Mungu akuletee watu ili uwahubirie, anakuletea matajiri. Alafu unaanza kuogopa, unamhubiria nini? Ukisema ngoja nianze, ndani yangu nina kitu cha kufundisha kuhusiana na mahusiano. Ni mdada huko moto kweli. Lakini unashangaa watu ambao wako interested kusikia unachokifundisha ni walioolewa. Wanakuambia ni injili yako ni nzuri, ila tunatamani tuone imezaa matunda kwako kwanza. Huyo Yesu unayemwamini mbona hapo kwako hatumuoni? Tunatamani kumuona kwanza hapo kwako alafu aje huku kwetu. Nakumbuka wakati niko primary, nilikuwa na marafiki zangu wanne walinihubiria nikaokoka. Lakini changamoto ilikuwa ni moja. Wale rafiki zangu kwa walikuwa hawapewi hela ya matumizi wakati wa mapumziko. Zile shule zetu za Kayumba saa 4 kulikuwa kuna mapumziko. Kwa baba anakupa labda shilingi 20 au shilingi 10. Kwa ile mapumziko wakigonga tu kengele, mnaenda kwenye vitu pale nje, unanunua chachori, si unanunua bumunda. Waliosoma hizi shule zingine hawezi kuelewa hivyo vitu. Sasa pamoja na kwamba hali yetu ilikuwa kawaida, lakini mamangu alikuwa haniachi, lazima atanipa tu shilingi 20, shilingi 15. Nyie wa international sikilizeni tu, ni shuhuda itawasaidia. Sasa wale jamaa walinihubiria kweli nikaokoka. Lakini wote watatu napewa shilingi 20. Kengele ikigonga nge, hawa hapa. Nikitoa ile shilingi 20 nikinunua mabumunda, tunakula timu nzima. Wokovu wangu ukaanza kuingia ukakasi. Sio kwamba walikuwa na dhambi. Nikawa najiuliza sasa, huyu Yesu kwa nini asiwasaidie? Na wao at least wao wanapata 20 au 15. I'm telling you, ndio ilikuwa na mara yangu ya kwanza ku backslide. Nikasema kama wokovu ndio huu, kwa kengele ikigongwa sitoki. Kengele ya kutoka ndo natumia shilingi 20 yangu. Mahusiano yakaharibika. Wakisema sijui baada ya kutoka, walikuwa very powerful. Imagine primary tukiwa tunaruhusiwa wenyewe wanakaa chini ya mtu kwa ajili ya kuomba. Na mimi huwa wakienda tu kuomba ndo muda wangu wa mimi kula mabumunda nyumbani. Kwa wokovu kapotea. Tatizo halikuwa wale, sio kwamba hawana imani, ila kuna maisha ambayo sikuyaona kwao, ambayo yamkini ningeona kwao yangeni attract zaidi. Senakeribu alikuwa na ujasiri wa kumtushia Hezekia kwamba sikiliza, kuna mataifa yana Mungu kama wewe ulivyo, lakini nimepiga yote. Sasa unajitumainia nini? Yule aliyekuwa anasikiliza akamwambia, sikilizeni, tunaomba mnavyoongea na sisi msiongee Kiyahudi, kwa sababu mkiongea Kiyahudi hawa wananchi wanasikia, wataogopa. Ongeeni kilugha yenu ya Kiashuri. Sisi tunaelewa Kiashuri, tutasikiliza alafu tutapeleka kwa mfalme. Kwa hiyo mkiongea, tafadhalini, tafadhalini zungumzeni Kiyahudi. Ona kilichotokea. Kuna kitu nataka ukielewe.
Nisomee mstari wa 6.
Tazama, unaitumainia fimbo ya mwanzi huu uliopondeka, yaani Misri, ambayo mtu akitegemea juu yake humuingia mkononi na kumchoma. Ndivyo alivyo Farao mfalme wa Misri kwa wote wamtumainio.
Na wa 7.
Lakini ukiniambia tunamtumaini Bwana Mungu wetu, je, si yeye ambaye Hezekia ameondoa mahali pake mlimoinuka na madhabahu zake, akawaambia watu wa Yuda na Yerusalemu, sujuduni mbele ya madhabahu hii? Basi sasa tafadhali mpe bwana wangu mfalme wa Ashuru dhamana, nami nitakupa farasi 2,000. Ikiwa wewe kwa upande wako waweza kupandisha watu juu yao, wawezaje basi kurudisha nyuma uso wa akida mmoja wa watumishi walio wadogo wa bwana wangu na kuitumainia Misri upewe magari na farasi?
Mstari unaofuata.
Je, nimepanda mimi ili kupigana na mahali hapa na kupangamiza bila shauri la Bwana? Bwana ndiye aliyeniambia, panda upigane na nchi hii na kuiangamiza. Ndipo Eliakimu mwana wa Hilkia na Shebna na Yoa wakamwambia yule amiri, tafadhali sema na watumishi wako kwa lugha ya Kiashuri, maana tunaifahamu, wala usiseme nasi kwa lugha ya Kiyahudi masikioni mwa watu wote walio ukutani.
Sasa ona baada ya kumsii kwamba zungumza na sisi Kiashuri. Manake nini? Anamwambia sikiliza, wewe ni mbabe, lakini usimdhalilishe mfalme hivi. Kama ni hiyo aibu ni bora ijue mfalme mwenyewe. Kwa tumia lugha ambao hawa wengine hawataelewa. Na nisikilize, shetani siku zote akija kwenye maisha ya mtu huwa haji chumbani. Anakuja sehemu ambayo akifanya jambo, akikubana hapo, sio tu wewe mwenyewe utasikia aibu, anataka watu wote wajue. Anafanya tukio ambalo kila mtu anakuwa anakuona na kila mtu anajua hiyo ni shida. Unaweza ukawa ulikuwa unaiba kazini sana na ukuwahi kukamatwa ukaokoka. Kama umeokoka usiendelee kuiba. Kwa sababu siku utakapoendelea kuiba ndo anakunasia hapo hapo. Alafu kampuni nzima, si mnaliona lilokole? Anakupiga kwenye engo ambayo aibu haitakuwa ya peke yako. Aibu ita spread kila sehemu. Ngoja nikusaidie hili. Kama unafuatilia maisha ya watumishi wengi wa Mungu, wamesumbuliwa sana kwenye ndoa na ndoa zao zimevunjika. Ndoa ikivunjika ni tofauti na ukampiga mkeo kibao nyumbani. Ukimpiga mkeo kibao nyumbani ukamwomba msamaha ukatubu, imepita, si ndio? Mkija kanisani mnacheka, hamna mnayejua. Ndoa ikivunjika, hata ujitahidi vipi, kila mtu ataona. Na kila mtu akijua, hautakuwa na ujasiri wa kushauri kwa habari ya ndoa. Hautakuwa na nguvu ya kuombea watu wengine kwenye hilo ndoa, eneo la ndoa. Kwa anakupiga kwenye eneo ambalo aibu haitakuwa kwako peke yako, ila na wale wote waliokuzunguka wataona. Kwa hiyo yule akamwambia, sikiliza, tunaomba uongee Kiashuri, usizungumze Kiyahudi. Mfichie basi kidogo mfalme. Ona kilichotokea baada ya kusema hivyo.
Mfalme wa 12, mstari wa 12. Lakini yule amiri akawaambia, je, bwana wangu amenituma kwa bwana wako na kwako wewe niseme maneno haya?
Hakunituma kwa watu hawa walio ukutani, ili wale mavi yao wenyewe na kunywa mkojo wao pamoja nanyi.
Stop. Anazungumza, anasema sikiliza, ni kwamba hata kama nimetumwa kwa mfalme, lakini hii habari lazima iwafikie hawa. Na ikiwafikia hawa, haja zao zitatoka. Na haja zao zikitoka mpaka ifike sehemu watamani kuzila wao wenyewe. Alafu na huo ujumbe uende kwa nani? Maana hawa watu hawatamheshimu kabisa mfalme wao. Kwa ninafanya purposely na ninazungumza Kiyahudi purposely kwa sababu ninataka kumharibia kabisa Hezekia. Alafu by that time Senakeribu amekaa kwenye hekalu lake wala hana shida, katuma wajumbe. Ehe, nini kinaendelea?
Mstari wa 13. Kisha yule amiri akasimama akalia kwa sauti kuu kwa lugha ya Kiyahudi akisema, lisikieni neno la mfalme mkuu, mfalme wa Ashuru. Mfalme asema hivi, Hezekia asiwadanganye, kwa maana hataweza kuwaokoa. Wala msimwache Hezekia kuwatia moyo wa kumtumaini Bwana, akisema, Bwana bila shaka atatuokoa mji huu, hautatiwa katika mkono wa mfalme wa Ashuru. Msimsikilize Hezekia, maana mfalme wa Ashuru asema hivi, fanyeni suluhu na mimi, mkatoke mnitie mkale, kila mtu matunda ya mzabibu wake na matunda ya mtini wake, mkanywe kila mmoja maji ya birika yake mwenyewe, hata nije niwachukue mpaka nchi iliyo kama nchi yenu wenyewe, nchi ya nafaka na divai, nchi ya mkate na mashamba ya mizabibu.
Malizia hapo. Anasema baada ya kuambiwa akae kimya au aongee kwa lugha isiyokuwa ya Kiyahudi, Biblia inasema akapaza sauti. Na alipopaza sauti sasa akaanza kuzungumza na wananchi moja kwa moja. Akamwambia, sikilizeni kwa habari ya mfalme wenu, asiwadanganye. Mfalme wenu namjua. Ndio maana mpaka sasa hivi amekaa kwenye palace, hajasokea kwenye ile eneo. Kitu kimoja ambacho ninaweza nikawashauri nyinyi wananchi, kubalianeni na sisi, achaneni na mfalme, kwa sababu mtakufa. Mnajua kwa habari ya huyu jamaa, hamna shida, hamna vita ambao wamepigana akashindwa. Sasa dili ni hili, nyinyi wote mkikubali, tutawachukua, tutawapeleka kwenye mji mwingine. Alafu tukiwapeleka kwenye huo mji mwingine, yani kuna miti ya matunda, kila mti ana mti wake wa matunda, lakini pia kuna divai za kutosha huko mtakakoenda. Maisha yenu yatakuwa murua kabisa kuliko hapa mlipo. Kwa hiyo msikubali kudanganyika, msikubali kudhalilika, msikubali kufa. Mkikubali tu tunawachukua tunawapeleka huko, lakini huyu mfalme tutakuja sisi kumshughulikia. Ukiendelea kusoma hiyo mistari, Biblia inasema wale wananchi wakakaa kimya, maana walifundishwa na Hezekia kwa habari ya kukaa kimya. Kwa hawakujibu lolote. Haimaanishi walikuwa hawatetemeki, haimaanishi walikuwa hawaogopi, ila hata hofu ikiwepo ni bora hofu ya ndani kuliko hofu inayotoka mdomoni. Kwa Biblia inasema wakakaa kimya. Ujumbe ukapelekwa kwa mfalme. By that time mfalme kuwa hana taarifa. Habari zikamfikia mfalme Hezekia. Akaelezwa kwa habari ya huyu jamaa namna ambavyo anataka kuupiga ule mji. Hezekia alikuwa anamjua mfalme, akatetemeka sana, akaogopa sana. Lakini kitu ambacho alikifanya Hezekia, akaona no, pamoja na kwamba hili jambo ni la kimwili sana, siwezi kupigana mimi mwenyewe, ngoja nimtafute nabii Isaya. Kwa akatuma watu wakaenda kumuelezea Isaya kwamba jamani, nabii, pamoja na kwamba unakaa kwenye huu mji wa Yerusalemu, lakini kuna huyu jamaa anataka kuupiga. Mungu anasema nini juu ya huu mji? Ilipofika kwa Isaya, Isaya akaangalia katika ulimwengu wa roho, akamwambia Hezekia, usiogope. Yaani huyu jamaa unayemuona anaongea hivi ni kilaza isivyokuwa kawaida. Pamoja na CV zake zote, lakini jambo moja nataka kuambia, huyu jamaa hawezi kurudi hata huko kwenye nchi aliyokuwepo, kwa sababu utamshinda na utampiga. Wakarudi wakampa taarifa mfalme. Mfalme alivyopewa taarifa, Kwamba Mungu kasema kwamba atashinda, ghafla ikatokea vita na nchi zingine, akaenda kupigana na hizo nchi. Alivyoenda kupigana na zile nchi zingine, akiwa kwenye mapigano, mmoja ya wafalme wa hizo nchi anazopigana nazo wakamwambia, sikiliza, hata kama unatupiga sisi, lakini very soon na unakuja kutandikwa. Maana tumepata habari ya Senakeribu kwamba yupo na anakuja kwako. Akazipiga zile nchi. Alivyorudi akakutana na waraka. Senakeribu hajaishia kutuma watu, hajaishia kusema maneno, akaandika barua. Barua nzito na barua ya mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Na ilikuwa ni utaratibu wake wa vita. Akiongea, usiposikiliza, anatuma waraka. Huo waraka ukikufikia, usipofanya maamuzi, ndo anakuja kutekeleza. Alipopokea tu waraka, Hezekia alikuwa anajua kabisa kwamba sina nguvu za kupigana na Senakeribu, lakini nimebakiwa na tumaini moja tu, na hilo tumaini ambalo nimebakiwa nalo ni kukimbilia kwenye madhabahu. Biblia inasema Hezekia akachukua ule waraka akakimbia nao ndani ya nyumba ya Bwana. Alipofika ndani ya nyumba ya Mungu, akaanguka kwenye ile madhabahu, akaanza kumlilia Mungu. Akamwambia Mungu, ni kweli huyu jamaa ameshinda vita nyingi sana. Ni kweli huyu jamaa amewapiga watu wengi sana. Ni kweli ana CV kubwa sana. Lakini sijui hao mataifa aliyoyapiga kama ulikuwepo wewe na hayo mataifa. Jambo moja ambalo ninalijua, huyu mtu amelitukana jina lako, na huyu mtu amekutukana wewe. Nataka tusome hii mistari. Nini kilitokea? Na alivyomaliza tu kuomba, akachukua ile karatasi au ule waraka akauchana kwenye ile madhabahu. Nisikilize. Wakati anaomba hauoni uwepo wa Mungu. Wakati anaomba hauoni chochote kinachotokea. Lakini baada ya muda mchache wa kulia kwenye madhabahu, hichi kitu kikatokea. Nisomee hicho kitabu cha Isaya mlango wa 37. Nisomee kwanza mstari wa 14 na wa 16, alafu tutamalizia wa 38. Na ndio kitu Mungu ataenda kufanya leo. Mlango wa 37, nisomee mstari wa 14 na wa 16.
Basi Hezekia akaupokea waraka katika mikono ya wale wajumbe akausoma. Kisha Hezekia akapanda akaingia katika nyumba ya Bwana, akaukunjua mbele za Bwana. Hezekia akamwomba Bwana akisema, Ee Bwana wa majeshi, Mungu wa Israeli, ukaaye juu ya makerubi, wewe, naam, wewe peke yako ndiwe Mungu wa falme zote za dunia. Wewe ndiye uliyeziumba mbingu na nchi.
Hivi unajua kama ingekuwa sasa hivi watu wangemwandika sana kwenye social network huyu mfalme. Kwa sababu majeshi yana silaha, yanataka kupigana, wewe unaenda kwenye chumba cha maombi.
Kwa mambo ya Hezekia haya kuna watu wameyakopi sehemu. Alafu sijataja jina. Principle ya vitu vya kimwili kabisa kuanza navyo rohoni, kuna sehemu wamevikopi. Akijua kabisa kwamba hili ni jeshi na ili niweze kulishinda jeshi, principle ni Mungu kuwa pamoja na jeshi lako akawapige wale. Lakini yeye anaenda mbele za Mungu analia, anamwambia Mungu, sikiliza, sina namna, jeshi langu ni dogo, jeshi langu halina nguvu, lakini ninachojua nina wewe Mungu. Na lazima ifike sehemu fahamu, kuna wakati vitu ambavyo they are very physical vinaweza kuondolewa spiritually. Unajua nikizungumza hivi kuna masenakaribu mengi ambao wengine ni mabosi wako, wengine ni ndugu zako. Wameshaweka mguu chini kwamba huyu asogei. Na they are very powerful. Umebaki huna chochote. The only thing ambacho unaweza kufanya ni kukimbilia mbele za Mungu. Biblia inasema mfalme alivolia. Nilipokuwa nikisoma hii hadithi nilikuwa najua uwepo wa Mungu utakuja juu yake. Alafu majeshi yake atakuwa na nguvu. Alafu ataenda kupigana. Ona kilichotokea. Mstari wa 36 na 38. Huo mlango wa 37.
Basi malaika wa Bwana alitoka akaua watu 135,000 katika kituo
Sio 30.
80. Basi malaika wa Bwana alitoka akaua watu 185,000 katika kituo cha Waashuri. Na watu walipoamka asubuhi na mapema, kumbe hao walikuwa maiti wote pia. Basi Senakeribu mfalme wa Ashuru akaenda zake, akarudi Ninawi, akakaa huko. Ikawa alipokuwa akiabudu katika nyumba ya Nisroki mungu wake, Adrameleki na Sheneza wanawe wakampiga kwa upanga, wakakimbilia nchi ya Ararati. Naye Esarhadon mwanawe akamiliki badala yake.
Bwana Yesu asifiwe. Napenda hapa anasema malaika wa, sio za. Manake alitoka malaika mmoja tu. Yaani maombi yote juu ya ile madhabahu. Mungu akakaa akasema, Mikaeli, hebu chagua jamaa mmoja hapo. Kuna minor case iko huko chini. Kuna kajamaa kanaitwa Senakeribu kanaleta shida. Hebu nenda. Alafu the good thing is, wakati malaika anatumwa ilikuwa ni usiku. Kwa hiyo Hezekia na wananchi wake wote walikuwa wamelala. Manake kama walikuwa wamelala, walikuwa kwenye mazingira ambayo they are very comfortable. Walikuwa hawaombi. Wakati wakiwa wamelala, malaika mmoja akashuka. Biblia inasema akaua watu 185,000. Yesu 185,000, si ndio? Malaika mmoja akashuka akaua watu 185,000. Wakati huo anapigana vita, wanaopigana vita walikuwa wamelala. Ndio maana ngoja nikwambie, sio kila vita ni za kufunga. Kuna vita zingine tunapiga na tunashinda tukiwa usingizini. Watu wamefanya wokovu kuwa mgumu sana. Vita ya kiroho ya kupata kazi, vita ya kiroho ya kupata promotion, vita ya kiroho ya mume, vita ya kiroho ya mtoto. Weza kwako za usingizini ziko wapi? Biblia inasema wakiwa wamelala, yule malaika akadepart from heaven.
Akaenda moja kwa moja. Na yule malaika hakuenda kuwafuata waambie jamani amkeni muone ninavyopiga. Yamkini walijua wakiamka wanaendelea na taratibu za Senakeribu. Lakini Biblia inasema walipoamka wakashangaa kuona wanajeshi wote wa Senakeribu wameuawa. Swali la kujiuliza, kwa nini yule malaika hakumuua Senakeribu? Alimwacha. Nimeanza kukufundisha karibu wiki tatu juu ya kudili na maadui zako. Alipomwacha Senakeribu, Senakeribu akajua afadhali nimepona, akakimbilia mji wa Ninawi. Kumbuka nimekwambia kikawaida wale walikuwa wanaua for fun. Alipofika kule watoto wake wanamuuliza jeshi liko wapi? Anambia jeshi lote limeuawa. Hatuna historia ya kushindwa. Babao kalala, wakakamata, wakachinja. Maadui waga wanauana kwa maadui. Watakatifu hatuui maadui. Biblia inasema wakamchinja na wenyewe wakaondoka. Sasa nitamani nijue na wenyewe walivyoenda walifanyaje. Biblia imekaa kimya. Maana Biblia inajua ingeweka mlolongo na wenyewe walivyoingia. Lakini Biblia inasema walipomuua babao wakakimbia wakaondoka, mdogo wao akatawala kwenye ule mji. Lakini yule mfalme akawa amekufa. Walishinda ile vita kwa sababu ya kulia juu ya madhabahu. Ndio maana ogopa sana ukashindana na mtu anayejua kucheza na madhabahu. Na alifanya kitu very prophetic. Alipofika kwenye ile madhabahu akachukua ule waraka akauchana. Alipouchana ule waraka kwenye madhabahu alikuwa ameshamchana Senakeribu. Lakini Senakeribu alikuwa bado anaishi, alikuwa bado anaendelea. Kuna kesi zingine unaweza ukazisort out leo, ingawa kesho unaweza ukafikiri zina exist, lakini kumbe hazipo. Ndio maana nataka leo tunapokuwa tukiomba maombi ya shukrani, tunapoenda kuyapeleka maombi ya shukrani kwenye madhabahu, tunapogeuka sura zetu, tunapogeuka nyuma kuondoka kuiacha hii madhabahu, tunajua kila kilichokuwa attached na Senakeribu tumekiacha madhabahuni. Nilipojifunzaga namna ya kupeleka kwenye machungu yangu kwenye madhabahu, ndipo hapo hapo ambapo niliachaga kubishana na kuzungumza na watu. Hata niongelewe niumizwe vipi, nitawasha gari yangu saa 8 usiku nitakuja hapa. I will cry. Nitalia. Nitamwambia Mungu ninaumia. Nimeumia, alafu nikimaliza naweka sadaka yangu naondoka. Sitaki kujua nini kinatokea baada, kwa sababu sio lengo langu. Lakini siku zote vita isiyokuwa ya kwako inakuwa ni vita ya Mungu. Vita yote usiyoiachia mikono yako inabakia kuwa ya kwako. Chochote ambacho kinakutesa, chochote ambacho kinakupa limitation, ifike sehemu, jua namna ya kukiinua na kukiacha kwenye madhabahu. Afu ona Mungu namna atakavyoshughulika navyo. Ninakumbuka nikiwa kidato cha 3, shuleni kwetu walikuwa na vipindi vya dini saa 6 kamili mpaka saa 6:30. Kwa saa 6:30 mnatakiwa kufunga vile vipindi, mnaondoka. Sasa mimi nilipofika saa 6:20 siku nikachelewa, nilikuwa nahubiri, nikaanza kuombea. Ilipofika saa 6:30 watu wakawa wameanguka na nguvu za giza. Alafu darasa linatakiwa kuingia, kwa hiyo watu wanatakiwa kutoka, watu wengine waingie darasani. Na kipindi ambacho kilikuwa kinaingia kilikuwa kipindi cha mwanajeshi mmoja mtata sana. Kwa hiyo namuona kabisa yuko pale nje anasubiria. Kwa viongozi wanajitahidi kuwainua watu, unajitahidi kumbembeleza pepo arudi awe nomo. Alafu tukatoka, tulivyotoka Mimi nilikuwa wa mwisho kutoka, akanikamata. Alivyonikamata akanirudisha ndani. Afu akafunga ule mlango. Nilipigwa bakora. Nilichapwa. Nilichapwa. Alafu nikaumia. Kwa nini umia? Niliona mbona sio mimi niliyofanya hivi, huyu Yesu kwa nini asije hapa hapa akapiga radi? Nakwambia kuna wakati unaweza ukateseka kabisa na unachokifanya ni cha Mungu. And God is quiet. Then nikaumia sana. Kwa hiyo nikachapwa, nikachapwa, nikachapwa. Na wanachapa popote. Nikachapwa, nikachapwa, nikachapwa. Alafu nikaachiliwa. Darasa jingine likaingia, kaja viongozi wakaniambia pole, pole, pole. Sema asante. Nikaondoka kwa sababu shift yetu ilikuwa imeisha, nikarudi hostel. Then I cry. Ninakumbuka kitu kimoja. Nilipokuwa ninaomba mara ya kwanza, nilikuwa ninaomba yani Mungu, shughulika na yule na familia na watoto. Lakini ndani yangu mwishoni nikawa nasikia kuomba kwa habari ya wokovu. Nikasema baada ya kushughulikiwa yeye na yeye ndo aokoke. Miaka hiyo. Kwa miaka ikapita, umemaliza shule, umeshasahau ulishaumizwaga na nini. Siku moja nimekaa ofisini, simu inaita, namba ya nje napokea. Ananiambia, mtumishi, Bwana Yesu asifiwe. Babangu kajitahidi sana kukuona kashindwa. Wewe nilikuwa na mahusiano naye muda mrefu. Nikamwambia, babako nani? Akanitajia, sikumbuki. Nikamwambia basi niko ofisini leo, anaweza kuja. Akaniambia ninapokupigia hapa babangu yuko hapo nje. Nikamwambia ingie. Akaingia mwalimu wangu. Nikasema hapa lazima nimkumbushe. Alafu nimwambie namna wema wa Mungu ulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Tukaongea, akanielezea changamoto zake na nini. Nikamwambia lakini unanikumbuka baba? Akaniambia hapana. Nikamwambia nilikuwa mwanafunzi wako. Ah, unajua tuko wengi. Nikamwambia nitakukumbusha tu vizuri wewe. Sija. Lakini kitu kimoja ambacho nilijifunza kwamba hayo maombi machache tu yaliyokuwa ya maumivu ya kwamba Mungu siku moja na yeye akujue wewe, Mungu aliyajibu. Leo hii huyu mzee anakuja akiwa tayari kaokoka, haji tu kwa ajili ya wokovu, lakini yale mengine yote aliyoomba Mungu alikuwa anajua huyu mtoto wangu ni mtoto kiroho, sijibu haya maombi. Ndio maana wakati mwingine unapomwombea mtu, hata mtu akikuombea, ukiona mtu anakuombea, mimi kwa jina la Yesu nimetamka utakufa, utakufa, kitu kimoja unachotakiwa kujua, anayejibu maombi ni nani? Sasa unaogopa nini? Mtu akwambia nimekufungia siku 6 hauvuki wewe, haina shida. Mungu anapokea maombi pap. Ha, is it biblical? No. Ah, basi mfarijini. Wakati anaomba shukeni mumzunguke aone uwepo wa Mungu, lakini haya maombi yasijibiwe. Unatoka kifua mbele, it is done. We. Bwana Yesu asifiwe. Kuna sehemu ambazo tunakwama, tunataka leo tuzipeleke kwenye madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Na tutaattach na hizi sadaka zetu za, ndio maana nimetaka sadaka hii itakuwa mwishoni. Tukimaliza tu haya maombi, basi it is done for good. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa nikifundisha hivi, kila mtu ana picha yake, si ndio eh? Senakeribu yuko kwenye engo gani? Akija kwenye lile eneo ambalo lina watu wengi, anazungumza nini? Kitu gani ambacho kinakukera na kinakudhalilisha sana na unatamani ukikivuka hicho, sio tu heshima kwako, lakini pia heshima kwa Mungu wako. Nilikuwa naongea na Alpha jana, nikamwambia see, nimekereka. Akaniambia nini? Nikamwambia nilikuwa sehemu naongea na mtu. Nilipokuwa naongea na mtu, nimefika nimepaki gari, tumeongea naye a lot of things. Wakati naondoka, nikawasha gari yangu. Nilipowasha ile gari ikalia vibaya. Yaani unajua unawasha gari mpaka unamwambia gari please be quiet. Ikalia waa!
Nikamwambia gari, yani nimezalilika kaka. Alafu ilivyo hivyo akaja akagonga kioo. Akaniambia, nikajua labda kasahau, nimesahau kitu. Akaniambia mtumishi. Nikamwambia naam. Akaniambia basi kwa level yako umetumwa wewe. Level yangu unaijua. Lakini kiukweli I'm telling you. Yani akaniambia no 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 no. Alafu akasema lakini ninaamini Mungu atakusaidia. Akaondoka akaingia kwenye gari lake. Nikamwangalia akaenda. Nikamwambia Bwana unisaidie. Sikumnung'unikia Bwana kwa sababu hata hilo kuna watu bado hawana. Kwangu mimi kwa wakati huu I enjoy it, lakini sitadumu nalo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna sehemu, nakupa tu mfano, kuna sehemu unatamani kufika na kuna sehemu umekwama. Kwa wakati nakuja nikamwangalia gari nikamwambia wewe gari wewe, juzi umenitenda jambo baya sana. Lakini kuna Mungu ambaye tunamwabudu anaweza kututoa level moja akatupeleka level nyingine. Kuna sehemu ambayo anaweza kukuchomoa akakupeleka sehemu nyingine. Kwa wakati tupo hapo hatununguniki, tunamshukuru Mungu kwa sababu hata hicho wenzetu hawana, lakini bado hatukai comfortable, tunatamani kufika kwenye yale maono ambayo Mungu ametuitia. Simama hapo ulipo. Kama it was only one angel and one night ikaondoa kilio kwenye nchi, wewe sio nchi, wewe ni mtu. Siamini hata kama inahitaji usiku mmoja. Najua kwetu inahitaji tu sekunde. Ni Mungu tu anazungumza neno na vitu vinaanza kutokea. Kuna mtu and you are a man, ni mwanaume. You are very confused, very confused, very confused. Na kuna hizi thoughts zinakuja sasa hivi, ni kama you are going to die na unaiacha familia yako kwa sababu kila kitu chako kimefungwa. Kila kitu chako kimefungwa. Na kuna wakati hizi thoughts zinakuja kwamba it's better for you to die. It's better for you to die. Una madeni na umefunga kampuni. You are very confused. I have the word for you. I have the word for you. Kwa sababu kila wakati ukiangalia watoto unaona kama utamwacha mke and then utakufa na hakuna kinachoenda. Things are very difficult. Kuna serious restoration ambao Mungu anaenda kufanya kwako. There's a serious restoration ambao Mungu anaenda kufanya kwako. Kwa sababu kesi yako, maisha yako yameharibiwa na nguvu za giza. Kwa Sababu naona hizo demons zinaondoka, alafu baadaye haukuwa serious sana kushikilia na ku maintain that deliverance, alafu hizo spirit zikarudi. Na zilivyorudi sasa hivi zimeharibu everything. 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 Mtu akikuangalia hivi, the way unavyoonekanika ni tofauti na uhalisia. I'm seeing your wife praying for you, for God to restore you. Na Mungu amejibu maombi ya mke wako. And you are going to experience this restoration. Na najua wote wawili mko hapa as I talk to you. Na mnajua. So I want you to, both of you, you and your wife, mnione baada tu ya ibada ofisini as soon as possible. Kuna wakati mawazo yalikujia ni kama uka establish biashara nje ya mkoa, somewhere else. But God will restore you here in this city and you are going to make it. Ukiwa umeshika sadaka yako, nataka unifuatilie haya maombi nitakayosema. Sema, E Bwana Yesu. Sema, E Bwana Yesu, ninakuja mbele zako. Mkononi mwangu nimebeba sadaka yangu, shukrani yangu ya mwezi mzima. Lakini leo hii, kama ambavyo neno lako nimelisikia, kupitia sadaka niliyoishika, sadaka yangu ya shukrani, sadaka yangu ya fungu la 10, kupitia hii sadaka niliyoishika, ninakuja nayo kwenye madhabahu yako. Ninakuja nayo kwenye madhabahu yako. Ninakuja nayo kwenye madhabahu yako. Kuna sehemu moja tu ambapo nakuhitaji kukuona. Kama Hezekia alivyokuja na ule waraka uliokuwa unamkera, uliokuwa unamtishia maisha yake, na mimi ninakuja na la kwangu kwenye hiyo hiyo madhabahu yako, kwenye hiyo hiyo madhabahu yako, kwenye hiyo hiyo madhabahu yako, ili Bwana ukanionekanie, ukajithibitishe, ukajithibitishe. Mungu, nimedhalilika, nimechekwa, lakini ni wakati wako wa kuinuka sasa na kujitukuza sasa. Nimejua hii vita sio ya kwangu, na hata leo hii, na hata leo hii, hii vita ninaibeba na kuileta madhabahuni pako katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Chochote, yeyote anayehusika na kukwama kwangu leo hii, ninamwacha kwenye madhabahu. Ninamwacha kwenye madhabahu. Ninamwacha kwenye madhabahu. Ninamwacha kwenye madhabahu. Ukashughulike naye, kwa sababu mimi sina sehemu wala sina chochote cha kuweza kushinda hichi kikwazo nilicho nacho. Lakini kwa mkono wako, lakini kwa mkono wako, lakini kwa mkono wako ulio juu ya madhabahu yako, kuna kitu kinaenda kufanyika leo. Yule malaika hakuja kwa Hezekia, alienda moja kwa moja kwenye chanzo. Leo hii uwepo wako uende moja kwa moja kwenye chanzo. Uende moja kwa moja kwenye chanzo. Uende moja kwa moja kwenye chanzo. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Asante Bwana kwa sababu inakuwa leo hii. Roho wako Mtakatifu anapokuwa akitembea, anapokuwa akigusa, anapokuwa akichukua sadaka, nikakuone kwa ukubwa, nikakuone kwa ukubwa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Popote ninapokuhitaji, popote nilipokaa muda mrefu, leo hii Bwana nikauone uwepo wako. Leo hii Bwana nikazione nguvu zako. Leo hii Bwana ikawe ni siku ya breakthrough yangu. Shetani alipozani nimeaibika, kwenye hilo eneo ukajitwalie sifa, ukajitwalie sifa, ukajitwalie sifa, ukajitwalie sifa. Bwana Yesu, ninajua sitakwama. Ninajua baada ya siku ya leo, baada ya siku ya leo, mkono wako utakuwa dhahiri kwenye maisha yangu, kwenye maisha yangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kwenye hili eneo ninalohitaji kukuona, kama ilivyokuwa kwa Samson, akasema mara hii tu. Na mimi nasema mwezi huu tu Bwana, mwezi huu tu Bwana, mwezi huu tu Bwana, nikaone uhalisia, nikaone uhalisia, nikaone uhalisia, nikaone uhalisia. Hata Hezekia alichoka, alikata tamaa, lakini alikimbilia kwako. Na mimi Bwana leo hii nimekimbilia kwako. Kwenye huu uwepo ukajifunue. Katika jina la Yesu ninaomba nikiamini. Amen. Tukiomba, kuna wengine hicho kitakachotokea kwao kinaweza kikawachukua mpaka saa 1 usiku leo. Kitakachotokea kwao kinaweza kikawachukua siku nzima leo. Na kuna wengine itabidi muwasubiri ndugu zenu. I'm telling you. Nilipokuwa nimetembea nimeenda kule nyuma, nikaangalia huku mbele. And I saw the glory to the extent nilikuwa nashindwa kuona nyuma ya ile glory. Kwa sio Mungu tu atakuja kukugusa, But atakuja kudwell. Na hicho kitu kitakuwa permanent. Kuna wengine mta experience hii the whole week from today. Siku Mungu aliniambia I want to visit you. It takes me 9 hours unconscious. Ilinichukua masaa 9 nikiwa chini. 9 good hours. Na katikati yenu leo hii kuna watu it's a visitation. It will be a serious visitation. You will experience, some of you, you'll move away from here and you'll see yourself another place. Kama Roho mwenyewe apendavyo. But this is a very good day kwa ajili ya kumbukumbu yako. Kuna wengine ni vilivyopotezwa for so many years. Within a minute, you'll have it. Na wale wenye wito mjiandae. Wale wenye wito wa kumtumikia Mungu mjiandae. What God will do today. Hey. Nyosha mikono yako juu. Funika macho yako, nyosha mikono yako juu. Roho Mtakatifu, asante. Asante kwa ajili ya uaminifu wako. Asante kwa ajili ya mtu mmoja tu wa leo ambao umemkusudia. Umesema you want to visit them, not to touch them. Na ninajua leo hii, leo hii, leo hii, leo hii kuna historia ya mtu inaenda kubadilika kwa sababu tu alichokishika na anachokitamka kwenye madhabahu yako. Baba, ninasimama kama kuhani. Ninaomba kwa ajili ya mbingu kufunguka. Ninaomba kwa habari ya mbingu kukunjuka. Na mbingu zako zikifunguka, zikikunjuka, ndipo maji huwa yanatokea katikati ya jangwa. Ndipo njia huwa inatokea katikati ya bahari. Ndipo simba huwa hawezi kumla mtu. Ndipo miujiza na ishara zinapotokea. Ndipo miaka iliyopotea huwa inarudishwa. Asante kwa ajili ya hili jeshi lako la malaika zako ambao wako katikati yetu leo, ambao kazi yao ni kurejesha. Sasa Bwana, jitwalie walio wako. Ninaruhusu sasa that visitation. Yes, ikawe tangible.
The atmosphere is changed. Msimlete mtu mbele, acheni hapo hapo. Kwa sababu some of them mtawadisturb kwenye visions. Yes. I'm seeing some people are holding a sword. Wanashikishwa panga into their right hand. That's the dimension of authority. Means vinywa vyao vinatakiwa kutamka things to happen. You are holding sword. Huo upanga. Yes. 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 Kuna watu wanaanza kuexperience ni kama wanatoka nje ya miili yao. Relax. This is a visitation. I'm telling this is not power. There's something God is putting in your spirit. It's happening now. It's happening now. It's happening now. Kuna wengine ni kwenye lile eneo ambalo wamekwama. Hey. Yes. Yes. Kuna lile eneo ambalo umekwama. Unavuka leo hii, unavuka. Leo hii unavuka. Where are those angels? Waliokuwa departed kwa sababu ya Hezekia. Walioachiliwa kwa ajili ya Hezekia. Ninalisimamisha na jina lako kwenye hiyo madhabahu, waachiliwe kwa ajili yako. Yes, waachiliwe kwa ajili yako. Yes. Karama zinaachiliwa. Karama zinakuwa unlocked. Karama zinakuwa unlocked. Ninasikia nyimbo zinaimba katika ulimwengu wa roho. Yes. Rapasheto seprekete lebrozende. Lakarasoto prakate. Lakatosetekeramande. Jerosoprakateke lebrosoto. Rapasheto soprakete. Lekrosataya boya ea. May the Lord visit you right now. Right now. Yes.
Hayo maono yakawe halisi. Clear picture. Mwanzo na mwisho. Huko ndiko unakoenda. Huko ndiko unakoenda. Huko ndiko unakoenda. And that's what we call Kanaani yako. Huko ndiko unakoenda. In the mighty name of Jesus Christ. Ninaona viti kama vya kifalme. Ninaona viti kama vya kifalme vingi. Na ninaona watu wanakaa kwenye hivyo viti vya kifalme. Yes. Mungu anakuketisha unapotakiwa kuketi. The right place. Ninaona viti vingi na watu wanaketi kwenye hivyo viti. Watu wanaketishwa kwenye hivyo viti. Watu wanaketishwa kwenye hivyo viti. Hiyo ndo nafasi ambayo unatakiwa kuketi katika ulimwengu wa roho. Katika ulimwengu wa roho. Katika ulimwengu wa roho. Yes. Yamkini ni position kwenye uchumi. Ili uweze kuiona mwilini unaketishwa rohoni kwanza. Unaketishwa rohoni kwanza. Yamkini vitu vilikuwa haviendi kwa sababu ulikuwa unashindwa kuketi hapo. Leo kuna neema ya kuketi kwenye hilo eneo. If you are a minister, kama una wito, weka mkono wako kwenye kichwa. Mkono wako wa kulia weka kwenye kichwa chako. I want to pray for you also. Weka mkono wako kwenye kichwa. Kuna dimension Mungu anaenda kukuweka leo. Kuna sehemu Mungu anaenda kukuweka leo. Leo hii. And soon you are going to practice it. Lord God. Lord God. Lord God. Vile ulivyoeleza lazima wakae kwenye eneo lake. Vile ulivyoeleza lazima wakae kwenye dimension yake ili wavione. Mungu, tazama hiyo mikono iliyo kichwani. Manake tuko tayari sasa. Ninaachilia hilo wingu kwa ajili ya watumishi kuanzia hapa mbele mpaka kule nyuma. Waka take their position right now. Right now. Right now. Mungu anakuweka sehemu sahihi sasa. Yes. Hautashuka tena. Hautashuka tena. Hautashuka tena. Kwa mikono yako zitafanyika ishara na maajabu. Kama neno linavyosema, kwa mikono ya mitume zikafanyika ishara na maajabu. Kwa mikono yako sign and wonders zitakuwa pamoja na wewe. Wale watakaolitingisha ili taifa, Bwana, with your gospel. Visit them, Lord. Visit them right now.
I'm seeing a very big road. Na mwisho hii barabara is goldish. Mwishoni ina dhahabu. And people are walking. Wanatembea kwa haraka kwenye hii barabara. God is taking you. Yes. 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 As you take step in the realm of the spirit, it will happen in the physical. I don't know why. Ninaona majina yanakuwa stamped. Majina yanapigwa muhuri. Naona jina linapigwa muhuri. Naona jina linapigwa muhuri. Ninaona jina linapigwa muhuri. Majina yanapita kama mashine, lakini yanapigwa mihuri. Yanapigwa mihuri. Mihuri ya moto kwenye hayo majina. Mihuri ya moto kwenye hayo majina. In the mighty name of Jesus Christ. Kila jina lililopita ikawe halisi kwake. Ikawe halisi kwake. Ikawe halisi kwake. Ikawe halisi kwake. In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. Ninaona ni kama mwanga. Ninaona mwanga umesimama kama nguzo. Na Roho Mtakatifu anazungumza na mimi, ananiambia hawa ndio wanaenda kuweka alama kwenye koo zao. Kuna koo ambazo hazijawahi kuvuka. Umekuja hapa kwa sababu when this glory come upon you, huu utukufu unapokuja juu yako, unaenda kutangulia mbele ya familia yako na mbele ya ukoo wako. Umebeba majina ya ukoo, majibu ya ukoo wako. Umebeba majibu ya kwenu. That's why you are here today. That's why you are here today. Sio kwa ajili yako, sio kwa ajili yako. Unapelekwa mbele ya wenzako. Unatangulizwa mbele ya wenzako. Unatangulizwa mbele ya wenzako. Receive it. In the mighty name of Jesus Christ. Pale wengine ambapo wameshindwa kufika, Mungu akakuingize kwanza wewe. Ukapaone kwanza wewe. Uka experience kwanza wewe kwa ajili ya wenzako. Ukawe wa kwanza kuondoa umaskini kwenu. Ukavunja hizi laana ambazo zimewashika wengi. Huo upako uvunjao nira ukakuvusha. In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. Waimbaji, hebu simama hapo mlipokaa, simama wote. There's something God wants to do with you. Nyosha tu mikono yako juu hapo ulipo. You have been serving God faithfully. May the Lord also visit you. Hizo gift ambazo ziko ndani ambazo zimekuwa locked, as I'm going to pray for you, it's going to be unlocked.
Ninaona trumpet, naona tarumbeta lakini imeloa mafuta. Kuna sehemu mnatakiwa kufika kwenye kumtumikia Mungu. And God is going to visit you now. Receive it in the mighty name of Jesus Christ. Receive it. Receive it. In the mighty name of Jesus Christ. Hautaimba mkavu tena. This oil is sing for you. Haya mafuta yataimba kwa ajili yako. Yes. Hizo karama zinaachiliwa sasa. Ile potential iliyoko ndani yako is not to come out right now. That confidence in the mighty name of Jesus Christ. Simama polipo kama umekaa kwenye kiti. Dear Lord, nimesimama kama kuhani leo na ninajua agano la kwako na mimi haujai kuacha kulitimiza. Leo hii kila aliyeingia kwenye hii madhabahu, kila aliye na la kwake, anapoenda kuachilia hiyo sadaka yake ya shukrani Bwana, anapoiachilia sadaka yake Bwana, let everything ambacho kimekuwa pending kikawe unlocked. Kama ni kazi, kama ni tenda, kama ni promotion, kama ni afya, kama ni uzao, kama ni ndoa, everything, let them experience your testimony. In the mighty name of Jesus Christ, I pray. In the mighty name of Jesus Christ, I pray. Vyote vilivyofanyika vikawe permanent kwao. Waka experience huu uwepo sio tu leo, usiku wanapolala, kesho wanapoamka, the whole week iwe ni wiki ya visitation kwao. Those spiritual eyes and those spiritual ears vikawe wazi ndani ya siku zote saba. Let them see ambacho wanatakiwa kukiona and let them hear wanachotakiwa kukisikia. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wanapoenda kuachia hizi sadaka kwa utaratibu ambao Roho Mtakatifu utatusaidia, anapoweka tu sadaka yake madhabahuni, ikawe amekabidhi lile alilokuwa nalo kwa muda mrefu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante Mungu kwa sababu unathibitika. Asante Mungu kwa sababu unaonekanika. Ni katika jina la Yesu ninaomba nikiamini. Amen.